Braza, usione nimetulia, nawaza maisha. Yaani saa hizi nilikuwa mbali na maisha, nawaza juu nipateje hela. Ko kama wewe yani huku nazagazaga kama mchafu wa kwenye jalalani, yani hapo umefeli. Yani kwanza kaa utulie, utafakari, yani ufikirie kwanza, hivi leo nitapata kazi wapi? Nasikia ukishafanya hivyo itakuwa vyema zaidi. Unajua ni kwa sababu gani nikwambia hivyo? Yaani kuna wengi saa hizi yani tu anakaa, yani mambo yake tu ni kwenda yani na mashikaji zake, yani wanavuta bangi, yani wanafanya mambo ambayo hayaeleweki hata kidogo. Lakini mimi saa hizi jamani, maisha hayo mnatoaga wapi? Lakini mbona Mungu hakutuumba hivyo? Sisi ndo tunaenda tunabadilika tu kighafla yani. Kwa ujitafakari ndugu yangu, popote unavyoona, yani ujitafakari, uangalie nitapataje kazi ya kuniingizia hela. Kwa kama saizi tu nimelala kazini, yani nimechoka, yani kinoma, yani kibao, yani huwezi kuelewa. Nimelala natafuta maisha, lakini bado sijapata, lakini bado sikati tamaa, bado napambana. Kwa inabidi nawe kabisa ufanye kwa bidii. Kazi yoyote unayofanya ifanye kwa bidii. Usiangalie eti sijui ni muuza karanga, juu ni muuza sambusa, ni muuza chapati nini. Ukimwangalia blaza yuko anafanya kazi, sijui wewe huko unafanya nini? Huku unafanya nini? Hebu niambie. Yaani wewe unachikilia yule mtu anayetembeza karanga, ehe, wewe huko unatembeza nini? Niambie kwa sasa, tukutanie kwenye comment. Alafu ninasemea watu juu nini eti yule mi ile kazi siwezi kuifanya. Huo ni ujinga mtupu. Kama wewe unatembea barabarani tu hauna shughuli yoyote, umekaa nyumbani hauna shughuli yoyote, ujinga gani unaofanya? Katafute kazi yoyote na usidharau kila kazi. Eti sijui mimi nataka kuendesha gari, sijui kazi mimi nisipopata kazi ya umeneja eti sitafanya kazi. Wapi? Wapi? Yaani hapo utakesha unatafuta kama unataka hiyo. Yaani we fanya kwa bidii kazi yoyote ambayo ulionayo, uone kama maisha yako hayatasonga mbele. Blaza, vipi tumeishije? Mimi nakwambia blaza,